What's up, TZKEUG? Hello world, this is LeoReports, Season 1, Episode 7. I'm the host with the most, Birdie. Hope you had an awesome week. Sit back, relax, and enjoy the news. Siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2018, King wa East African Pop Diamond Platnumz na Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu walihudhuria mahakamani kwa kesi tofauti zinazowakabili. Diamond alifunguliwa kesi na mzazi mwenzake Hamissa Mobetto ya madai ya matunzo ya mtoto wao. Diamond was seen barefoot at the court, which brought a lot of questions and many assumptions amongst his fans. Ila haikuwa tatizo maana ni kiatu alichokivaa kilikatika. Akiongea na vyombo vya habari baada ya kesi kuisha, Diamond alisema haikuwa kesi bali ni wao kama wazazi waliitwa ili kufanya mazungumzo na makubaliano ya jinsi ya kumtunza mtoto wake, na yote yako sawa, wamesuluhisha tatizo hilo. Hongera Platnumz, umeonyesha mfano wa kuwa baba anayejali. Kwa upande wa Wema Sepetu, alionekana akiongozana na wakili wake Albert Msando baada ya wakili wake wa zamani Peter Kibatala kuandika barua ya kujitoa kwenye kesi hiyo. Wema is being accused of being in possession of marijuana, a drug that is illegal here in Tanzania. The drug was found in her house in Ununio, Dar es Salaam. Ndani ya mahakama, askari alimkamata Wema ambaye pia ni shahidi wa upande wa mashtaka, amekana na kusema bangi ilikutwa chumba cha wafanyakazi na pia hakuhudhuria kwa mkemia mkuu ambapo mkojo wa Wema ulikutwa na bangi. The case has been moved to 26th this month due to lack of enough evidence. Naona mambo yanageuka tu. Anyways, LeoReports will keep you posted mpaka mwisho wa kesi hii.
Ilikuwa asubuhi na mapema, jua linachomoza, yes. Ndipo nilipatwa na mshituko usiosemeka mama.
Mrpaul aka Paul Mbena, msanii wa R&B Tanzania ambaye kwa sasa anaishi nchini Australia, kupitia akaunti yake ya Instagram ametangazia umma kwamba watu wakae mkao wa kula kwa sababu anaachia ngoma nyingine tena ambayo amepatia jina la Nimiliki. Amesema ngoma hiyo imeandikwa na mwanae mmoja wa kuitwa @LegendOfficial ambaye wengi wetu tunamfahamu kwa jina la Ramadee. Huyu naye ni msanii wa R&B Tanzania ambaye wanaishi wote huko Australia. Kingine ambacho ametupatia wiki hii ndugu yetu Paul Mbena aka Mr Paul ni ruksa rasmi ya kupata collection ya ngoma zake kupitia akaunti yake hapa YouTube ambayo ni Mr Paul TZ, ambako hapo utakutana na ngoma zake kama Buzi featuring Inspector Harun, Zuena na Kuzimia, Nitafanya ambayo hii ni ngoma yake mpya aliyoachia mwaka jana.
Bado nipo Mr. Paul, nipo tu ndani ya love, tulia niwe nawe tu, tuyafanye mavitu, hey, hey, hey.
Hongera sana Mkuna Jaa kuongoza na kukusimamia katika shughuli zako za kila siku pamoja na familia yako. Pia msalimie sana Ramadee SA, waambie asitusahau wanayewasinza huku bro. Hashtag LOL. Bouncer anayetumiwa kusababisha kifo cha Mowzey Radio Godfrey Wamala aka Troy amepandishwa kizimbani katika mahakama ya Entebbe. Troy alifikishwa mahakamani hapo kusomewa shitaka la mauaji dhidi yake. Hata hivyo, mahakama hiyo haina uwezo wa kuendelea na kesi yake kwa kuwa kwa kosa la mauaji anapaswa kupelekwa mahakama kuu. Amerudishwa rumande hadi Februari 26 ambapo mahakama imeomba muda wa uchunguzi zaidi. Upande wa mashtaka unadai kuwa mnamo Januari 22 Wamala aka Troy alimpiga Mowzey Radio wakati walipokuwa kwenye kiota cha starehe ambacho kinafahamika kama The Bar. Sisi hapa LeoReports tunachoweza kusema kwa sasa ni kuzidi tu kumwombea kaka yetu, roho yake ipumzike mahali pema peponi. Amen. Kijana mtafutaji Makoe almaarufu kama MacJuice amenunua minibus ambayo itakuwa ikifanya usambazaji wa juice mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Akiongea na vyombo vya habari, Maka amesema uzinduzi wa gari hilo la juice utaanza katika hospitali za Mwananyamala na Muhimbili ambapo wagonjwa wote watapata juice bure kabisa. Tukumbuke Maka alianza na mtaji wa shilingi 7,000. What? 7,000 only. Mark, umetisha sana. You are doing it big. Hongera sana MacJuice, you are an inspiration to upcoming entrepreneurs. Msivunjike moyo jamani, tuchakarike tutimize ndoto zetu kama Lupita alivyosemaga, all dreams are valid. Big up MacJuice. This is a Christian cultural and commercial type of day na pia hujulikana kama Saint Valentine or Feast of Saint Valentine. Siku hii husherekewa tarehe 14 mwezi wa pili kila mwaka.
Hii ni siku ambayo watu husherehekea na wapenzi wao, ila naona imebase sana kwenye wapenzi wawili. Nadhani pia hii ni siku ya kuonyesha mapenzi kwa familia, marafiki na watu wako wa karibu. Gifts are given to loved ones including flowers, cards. Wengine huenda kula chakula cha usiku kwenye hoteli zenye mandhari nzuri. Naona kuna package ya Tanzanite ambayo ina thamani ya milioni 22,400,000 hapo downtown Hayati Kempinski. Kazi kwenu wenye wapenzi. LeoReports wishes you a happy early Valentine's and please play it safe. Na hizi ndo habari za wiki hii ndani ya LeoReports. Let's take a quick break and we'll be back with LR Top 5 of this week. Wiki hii tunaongelea watoto wa Bongo Socialites. Tanzanian Celebrity Kids. Number 5, Kuki la Princessa Iyobo. Huyu ni mtoto wa Bongo Socialite Auntie Ezekiel na lead dancer wa Diamond Platnumz Moses Iyobo. Kuki was born on 21st of May 2015. Number 4, Jaden Vincent Kigosi. He was born on the 21st of January 2017. Ni mtoto wa actress Chuchu Hans na actor Vincent Kigosi almaarufu kama Ray. Jaden ana mwaka mmoja. Namba 3, Gold na Real Mkono. Gold ni mtoto wa wasanii wa kundi la muziki almaarufu kama Navy Kenzo. Hawa ni Aika Mareale na Real Mkono. Amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2017 na pia ni brand ambassador wa Kids City Shopping. Namba 2, Fantasy Majay aka Miss Fancy. Amezaliwa tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2014. Ni mtoto wa Bongo Socialite Hamissa Mobetto na mkurugenzi wa EFM Radio TV Majay. Number 1, Princess Tiffah, Prince Nillan and Prince Dylan. Hawa ni watoto wa the King of East African Pop Music Diamond Platnumz, ambapo Latifa na Nillan mama yao ni Zarina Hassan aka The Boss Lady, wakati Dylan mama yake ni Hamissa Mobetto. Tiffah amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2015 na ni brand ambassador wa Baby Shop pamoja na NMB Junior Account. Nillan amezaliwa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2016 na yeye pia ni brand ambassador wa Baby Shop. Dylan was born on 8 August 2017. And that's all we have for you, my amazing people. Catch me next week and don't forget to follow our Instagram page at LeoReports, our Facebook page at LeoReports, and please, please subscribe to our YouTube page, LeoReports, and press the bell so you can get notifications on our new episodes. Bye-bye. Subscribe. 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 Subscribe.
Subscribe. Subscribe. Subscribe. So where are you going now? She's not going home. She has a pack of condom here.
Pale, pale.